Jina naitwa Ras Bogalech Tafari. Mimi ni elder wa Nyabinghi Rastafari Kongo Rwanda, mwalimu wa imani. Ndio, leo hii tuko hapa Gisenyi Rwanda, ni movement Nyabinghi Kongo Rwanda. Tunakumbuka kuzaliwa kwa Haile Selassie, mfalme wa falme, bwana wa mabwana, simba wa kabila la Yuda, aliyetokea Ethiopia, nchi mpya ya ahadi ya Mungu, Yerusalemu mpya. Ni siku muhimu sana, kwani Haile Selassie ametimiza utabiri mwingi wa Biblia kwamba Yesu Kristo anapaswa kurudi, Yeshua Mashia aishi na wanadamu tena kwa mara ya pili kama mfalme wa falme, kitu ambacho hakisemewi, lakini Marastafari ni message ambayo tunakwenda nayo mbele. Siku ya leo tunakumbuka kwa mara 127 kuzaliwa kwa Haile Selassie akiwa na hiyo miaka. Na message nyingine muhimu sana ni kwamba Haile Selassie hakufa mpaka leo, anaishi milele, kwani Mungu hafi tokea ilivyotabiriwa kwenye Biblia kwamba alidisappear, alipotea siku mwaka wa 1975 baada ya mapinduzi ya kijeshi kufanyika Ethiopia, na alizaliwa tarehe kama ya leo mwezi huu 23 mwezi wa 7 1892.
Kiswahili kidogo nilikuwa nasikia.
Okay. Yeah, tunasema kwamba kweli watu wengi wanawaza kwamba Rastafari sijui ni kutumia tu ganja au Rastafari ni reggae au Rastafari kuwa tuna dreadlocks, lakini hivyo havitoshi. Rastafari kwanza ni kukubali kwamba Rastafari ni njia ya maisha ya kiroho. Rastafari ni jina la Haile Selassie, kukubali utakatifu wa Haile Selassie, divinity ya Haile Selassie, kwamba ni ujio wa pili wa Yesu Kristo, mfalme wa falme, bwana wa bwana, simba wa kabila la Yuda. Hiyo ndiyo prinsipu ya kwanza ya movement ya Rastafari. Mbili ni kukubali kwamba Ethiopia ni nchi mpya ya ahadi ya Mungu. Yeah. Ukajua vile unapaswa kujua kwamba Rastafari ni kitu ambacho kitakukomboa kiakili, kiroho, kimwili. Kutumia ganja sio sheria katika movement ya Rastafari. Ni kitu ambacho kiliumbwa na Mungu, kuko ambao wanakiweza wanakitumia kwa faida, kinawasaidia, hakuna shida. Lakini katika movement ya Rastafari sio sheria kwamba ni lazima utumie ganja ili ukuwe rasta, au dreadlocks peke yake hazisaidii kwamba wewe uko rasta. Yeah. Kwamba message moja napenda kuzungumza ni kwamba Rastafari ilipewa sura mbaya ili watu wengine wasiweze kusogelea marasta wapate kile ambacho marasta wako nacho. Lakini ukweli watu wanapaswa kuvunja hizo bariera ambazo walipewa na Babylon kwa kusogelea marasta na kusikia nini marasta wako nacho, message ambayo wako nayo itawasaidia kushinda uovu duniani, kumshinda Babylon shetani, na kuweza kutumikia ukweli na kuweza kupata wokovu wao.